Karibu tena kwenye channel yetu ya vijana. Mimi ni Daniel Masubo, unaweza kuniita Mr. Change. Je, umri wako ni kati ya miaka 15 hadi 40? Channel hii ni kwa ajili yako. Ikiwa wewe ni mgeni, huenda ungependa kuungana na vijana wenzako na kuomba usubscribe kwenye channel yetu, kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata taarifa kila tunapoweka video mpya. Ni kweli kwamba hakuna anayepanga kuharibu maisha yake. Hakuna anayejiwekea mipango ya kuharibu kila kitu kwenye maisha yake. Wala hakuna wazazi wanaowafunza vijana wao kuingia kwenye matumizi haramu ya dawa za kulevya ili wakaharibikie huko. Wasichana wengi hawapangi na wala hawakuwahi kukusudia kuwa na malengo ya kuishia kuharibu maisha yao kwenye umalaya na ukahaba. Wachumba na wanandoa wengi hawaingii kwenye ndoa wakiwa na malengo ya kuharibu na kuvunja mahusiano ya ndoa zao. Hakuna anayekusudia kujiangamiza katika maisha haya, lakini inatokea tu kutokana na maamuzi na machaguo tunayofanya kila siku. Machaguo ambayo yanatuweka katika hali ambayo kuharibikiwa kunakuwa hakuepukiki. Kadri kelele zinavyozidi kuongezeka, uzushi mwingi katika mitandao ya kijamii, watu wengi hasa vijana wanajikuta wakifanya au wakishiriki kwenye vitu vingi vya kijinga ambavyo vinaharibu maisha yako. Kama kijana, unaweza kuwa bado haujaharibu maisha yako leo hii, lakini endapo unafanya miongoni mwa vitu hivi vya kijinga, unaweza kuwa mbioni kuharibu maisha yako ya kesho. Katika video hii nimekuandalia aina 9 za ujinga unaofanywa na vijana. Ujinga namba 7 unatisha zaidi, hivyo nakushauri uangalie video hii mpaka mwisho. 1. Kukosa subra na uvumilivu. Hakuna vitu vizuri vinavyotokea haraka tu. Vitu vyote vyenye thamani vinachukua muda ili kutokea. Kama ukichagua kupokea leo kile ulichotakiwa kupata kesho, wakati ufikapo utajiona jinsi ulivyokuwa mjinga na mpumbavu. Ukivaa nguo za kesho leo, ifikapo kesho utatembea uchi. Ukila chakula cha kesho leo, ifikapo kesho lazima utashinda njaa. Mambo makubwa hayaji kwa usiku mmoja. Mafanikio, utajiri, ndoa nzuri yenye furaha na amani, kupungua uzito, kuacha tabia mbaya, kuwa mchezaji bora au kuwa mwimbaji maarufu wa muziki na mambo mengine yote hayo yanahitaji muda na kujitoa sadaka. Wale walio tayari kutoa sadaka muda wao ili kufanya vitu vikubwa mara nyingi ndio wanaofikia ukuu na ukubwa wanaotamani. Je, unahitaji kuwa na ndoa yenye mafanikio? Je, unahitaji mahusiano mazuri? Je, unahitaji utajiri au pesa? Unahitaji kuwa na afya bora au unahitaji kuwa na imani thabiti kwa Mwenyezi Mungu? Je, unahitaji gari au nyumba? Au unatamani kuwa na biashara yenye mafanikio kwa miaka 15 ijayo? Kuwa mvumilivu, kuwa na subra. Unaweza kuchagua kuitafuna kesho yako leo ili kuilipia gharama ifikapo hapo baadaye kwa kukosa uvumilivu na subra. 2. Kuamini mawazo yao hayana madhara. Kijana mmoja mpumbavu aliyepata ajali kule New York, Marekani, alipokuwa akiendelea kupatiwa matibabu hospitalini, aliupload video YouTube kuonesha jinsi alivyokuwa anaendesha gari vibaya kabla ya kupata ajali. Mapolisi wakaiona video hiyo na baada ya kutoka hospitalini wakaitumia kama ushahidi wa kumfunga gerezani. Vijana wengi wanafikiri kuwa matendo yao hayana madhara. Ndugu yangu, rafiki yangu, kijana mwenzangu, unapokuwa katika ujana, tambua kuwa uko kwenye mchakato wa kuwa mtu fulani. Uko njiani kuelekea kuwa mwajiriwa mzuri, msomi, mwaminifu, mchapakazi na mtu anayetegemewa na taifa. Kama kijana, uko njiani kuelekea kuwa mme au mke wa mtu, au mjasiriamali bora kwa kizazi hiki na kizazi kijacho, kwa faida yako na kwa faida ya watu wengine. Kuwa makini, tumia akili yako, usifanye vitu kwa kukurupuka bila kutumia akili. Unaweza kuwa unaifuata njia yako sahihi au umekengeuka kwa kuchepukia njia nyingine. Hata hivyo, siku zote kumbuka, unajiandaa kwa ajili ya kesho yako, na katika safari hii utavuna kila unachokipanda. Tatu, kuishi nje ya uwezo wao. Vijana wengi bado wanahangaika kiuchumi, wanalipa fidia ya ujinga wao wa kutumia kila kitu kwa pupa. Unajua, unapokosa uvumilivu na kujikuta unatumia kila kitu unachokipata leo hii, utaishia kuiangamiza kesho yako. Kuna vijana walioajiliwa wanakosea sana kwa kukopa mikopo ili kuitumia kwa kununua luxuries na vitu wasivyovihitaji. Mwisho wa siku wanaingia katika madeni. Madeni yanawazidia kwa sababu walitumia juu ya uwezo wao. Walitanua, wakatanua na mwisho matanuzi yao yakawafikisha mahali pabaya. Rafiki yangu, kijana mwenzangu, fahamu kwamba fedha pekee unazoweza kukutana nazo baadaye ni zile ulizojiwekea akiba na kuziwekeza. Fedha unazozitumia huwezi kukutana nazo tena. Acha kununua vitu usivyovihitaji ili kufurahisha watu wasiohitaji kufurahishwa na wewe. Unaweza kuona kama unawini au umeshinda leo hii, lakini kesho yako itakuumbua kwa kuonyesha ukweli kwamba ulikuwa mpumbavu. 4. Kutumia vilevi. Rafiki na kijana mwenzangu, epuka matumizi ya pombe kupita kiasi. Achana na kujidunga sindano za madawa ya kulevya. Acha kupenda vitu vitakavyokuangamiza. Wewe kama kijana, tumia akili na elimu yako ili usiangamie. Acha kuangalia picha za ngono, acha kupiga punyeto, acha kujichua, acha kula vyakula vitakavyoharibu afya yako. Wewe ni wa thamani sana kuliko hizo starehe, vilevi, vinywaji na vyakula unavyofakamia. Acha kutumia sigara na madawa mengine ya kulevya. Hivyo vyote ni kama vitanzi vinakunyonga taratibu. Madawa ya kulevya ni kama makombora au mabomu ya nyuklia. Yatakulipua wewe na watu wote wanaokuzunguka. Kila tabia sugu ulionayo leo, yaani addiction, imetokana na wewe kuifanya kwa kurudia rudia. Ilifika hatua ukajua kwamba umekosea, ukasema nitaacha, lakini haukuacha kwa sababu ulisema leo ni mara ya mwisho, kesho ukarudi kufanya kile kile ulichosema hutarudia kufanya. Nakushauri kijana mwenzangu, ujana wako una faida kubwa, una thamani kubwa kuliko unavyofikiria. Achana na madawa ya kulevya, achana na vilevi pamoja na tabia sugu zitakazoathiri maisha yako kuanzia leo. Amua leo, usingoje kesho, kwa sababu wahenga walisema linalowezekana leo, usingoje kesho, na ngoja ngoja yaumiza matumbo. 5. Kuambatana na wapumbavu. Nionyeshe marafiki zako nami nitakuonyesha wewe ni nani. Biblia inasema kampani ya marafiki wabaya huharibu tabia njema. Hivyo najua wewe ni wastani wa watu watano wanaokuzunguka na wanaoambatana nao mara kwa mara. Rafiki yangu, kijana mwenzangu, upende au usipende, utaishia kuwa kama watu au mtu unayeambatana naye mara nyingi. Kama ukiambatana na wapumbavu, hakuna njia au namna ya kimiujiza inayoweza kukuepusha na maamuzi ya kipumbavu. Kama kijana unayeipenda kesho yako na unayetamani kutimiza ndoto na malengo yako miaka 10 au 20 ijayo, nakushauri utumie hekima katika kuchagua marafiki na kampani yako. Ukichagua kuambatana na wajinga au wapumbavu, utaishia kufanya ujinga na upumbavu. Ukiambatana na wezi utakuwa mwizi, vibaka na utaishia kupora watu. Ukiambatana na matapeli utatapeli. Rafiki yangu, kesho yako ni ya kuvutia sana. Bado kitambo kidogo tu ufike kwenye ng'ambo ya mafanikio yako.
Bado kilomita kadhaa tu uweze kufika nchi yako ya ahadi. Chagua leo nani utaambatana naye ili ufike salama, au upuuze na usifike unakotakiwa kufika. 6. Kupoteza au kutoa mioyo yao kizembe. Hebu nianze kwa kukuuliza swali. Hivi umewahi kumpenda mtu fulani? Kupenda sio jambo baya, lakini leo hii wanadamu wengi hawaaminiki. Hivyo kujitoa yako yote kwa mwanadamu wa leo ni hakika kabisa kwamba utakuwa mtu wa kuvunjika moyo kila wakati. Mahusiano yana changamoto nyingi, waigizaji ni wengi na ni vigumu sana kuwatambua. Kitu pekee unachoweza kufanya ili kuepukana na maumivu yanayoweza kutokana na mapenzi ni kuchagua kutoa moyo wako kwa mtu unayemwamini na ambaye yuko tayari kukulinda na kukuheshimu. Kama yuko tayari kukulinda na anakuheshimu, atakuwa tayari pia kujitoa kwako kikamilifu kwa kuweka nadhiri au viapo kuwa na wewe daima katika hali zote. Anayekupenda kwa dhati na jinsi ulivyo, haoni aibu na wala hata sita kukubali mfunge ndoa ili mfurahie mapenzi yenu kiuhalali badala ya kuishi kizinzi na kiuasherati. Hakikisha unakuwa makini kuhusu mtu unayemchagua kuwa mwenzako, mke, mme au mpenzi. Kumbuka, ndoa ni maisha yako yote. Usifanye haraka na wala usifate tamaa zako. Tuliza akili, sikiliza moyo wako, hisia zako na daima usisahau akili na fahamu zako. Ni afadhali kukosea yote unaweza kurudia, ila usikosee kuchagua mke au mume. Mwenye hekima moja aliwahi kusema, inawezekana usiweze kuchagua ni nani atakayekupenda, lakini unaweza kuchagua ni nani utakayeruhusu kukuza au kuendeleza mapendo naye. Rafiki na kijana mwenzangu, upendo sio hisia bali ni chaguo. Tumia akili zaidi ili usije ukajikuta au kuishia kujiua kama wajinga na wapumbavu wengine. Wewe ni wa thamani sana na haitakuwa jambo la hekima kukupoteza kwa sababu ya mtu uliyekutana naye ukubwani. 7. Kukubaliana na maovu. Ewe kijana mwenzangu, uongo kamwe hauwezi kuwa ukweli kwa sababu wengi wameusadiki. Uovu unaweza kukubalika kwa mapana sana, lakini hilo halitobadilisha ukweli kwamba ni uovu. Leo hii ni rahisi sana kuvumilia uovu kwa sababu ya msukumo au presha kwamba unavuma kwenye mitandao ya kijamii. Ni rahisi sana kuvumilia maovu kwa sababu ni habari ya mjini kwenye mitandao ya kijamii. Kwa sababu tu ya uchizi wa mitandao ya kijamii, ni rahisi kufanya upumbavu kama kuposti picha zako ukiwa nusu uchi, au kutizama video za ngono, au kutukana, au kusema uongo. Lakini uvumi wa maovu haya hakubadilishi rangi yake. Maovu bado yatabaki kuwa ni maovu, hata kama yatakubalika machoni pa wengi. Kumbuka kisa cha Sodoma na Gomora pamoja na kizazi cha Nuhu. Hivyo vyote vilikuwa ni vizazi vilivyoangamizwa na Mwenyezi Mungu, vikateketezwa kabisa, licha ya kuwa watu wengi walikubaliana na hali ya uovu wao. Kijana mwenzangu, ushoga, usagaji au ukahaba hauwezi kuwa haki ya mtu eti kwa sababu tu wengi wanafanya hivyo. Epuka maovu, usitumie vilevi, pombe, sigara, bangi au kufanya wizi na ujambazi kwa sababu unaona jamii imevumilia na kukaa kimya. Ukizoea maovu, kumbuka kwamba ipo siku utahitaji kusimama peke yako kujitetea kwenye kiti cha hukumu. Hata kuwepo mtu wa kusimama na wewe na utahukumiwa kadiri ya matendo yako maovu. Kutokujua sheria hakutakupunguzia adhabu. Hivyo nakusihi acha ujinga ndugu, kwa sababu uovu hauzoeleki. 8. Kuthamini vitu visivyo vya muhimu na kutothamini vitu vya muhimu. Huenda kama ningekuuliza ni kitu gani cha muhimu kwako, Kila mtu angejibu kivyake. Huenda wewe ungejibu ni kutengeneza pesa nyingi, kununua gari la kifahari au kujenga nyumba ya kifahari, au kuangalia movie na vipindi vya tamthilia kwenye TV, au kwenda kusherehekea pamoja na marafiki, au kutoka auti kwenda bichi kujibamba na washikaji pamoja na masela. Wapumbavu wengine wangesema ni kufanya ngono, na wengine wangesema kitu cha muhimu kwao ni umaarufu. Hivi ni kweli kwamba mtu hawezi kufocus kuishi maisha mazuri ya furaha na amani, kutii wazazi na kuheshimu baba na mama, kuwa na mahusiano mazuri na wanajamii wanaomzunguka, au kuwa na msingi mzuri wa imani kwa Mwenyezi Mungu ambaye ni muumba na chanzo cha uzima wetu? Je, haiwezekani mtu kufocus kula vyakula ambavyo vinalinda na kutunza afya yake, kuepukana na tabia mbaya na matumizi haramu ya madawa za kulevya, au kujiendeleza kwa kusoma vitabu na kuhudhuria semina mbalimbali? Rafiki, huenda ikawa sio dhambi vitu unavyovitamani, lakini ni bora kuwekeza zaidi katika kuishi vyema na watu ili kesho yako iweze kuwa nzuri zaidi. 9. Kuamini maisha ni kwa ajili yao tu. Ni kweli kuwa wewe ni mtu wa muhimu, wewe ni mtu maalum, wewe ni mtu wa kipekee sana. Licha ya hivyo, tambua kuwa wewe ni mmoja kati ya watu bilioni 7 na zaidi walioko ulimwenguni leo hii. Wewe sio zaidi ya mtu yeyote. Licha ya thamani na upekee ulionao, wewe si bora kuliko mtu mwingine, hata yule unayemdharau. Kabla yako kulikuwapo na watu wakubwa na maarufu kuliko hata wewe. Kumbuka ulikuja duniani uliwakuta watu, na ipo siku utaondoka duniani na kuwaacha watu. Ni heri kukubaliana na kweli hii mapema kabisa katika ujana wetu. Hii haikufanyi ukose thamani, bali ni ukumbusho kwamba hakuna mtu asiye na umuhimu hapa duniani. Kuwa mnyenyekevu kijana mwenzangu, acha majivuno, vua ufahari na umaarufu wako. Binadamu tunaishi kwa kutegemeana. Hakuna aliyepewa kila kitu peke yake. Hakuna mwenye ujuzi na uwezo wa kufanya kila kitu peke yake. Hakuna anayejua au kufahamu kila kitu peke yake. Hivyo tuishi kwa umoja, amani, furaha na zaidi sana tukiwapenda watu wote kama tunavyojipenda sisi wenyewe. Usimfanyie mtu mwingine jambo ambalo hungependa kufanyiwa wewe. Asante kwa kunisikiliza. Bila shaka umeipenda video hii. Na kuomba tafadhali usiache kulike na kushare video hii kwa marafiki wengine. Share video hii na marafiki wako wa Facebook pamoja na WhatsApp. Na kama bado haujasubscribe kwenye channel yetu, na kuomba usubscribe sasa. Kusubscribe ni bure kabisa, tusaidie kwa hili. Tunaomba tafadhali usiache kusubscribe ewe kijana mwenzetu. Subscribe yako ndiyo nguvu yetu. Tuunge mkono sisi vijana wenzako, kwa sababu ujana ni faida kubwa, ujana ni utajiri. Tukutane kwenye video nyingine.